Historia ya muziki ni kubwa sana na kuna watu ambao wana mchango mkubwa sana katika sanaa nzima ya muziki. Yaani kuna huko ambapo walitoa wao na kuifikisha hapa ambapo ilipo. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Kunako Agosti 29, 1958 huko California alizaliwa mwanamuziki ambaye ameacha historia kubwa sana kwenye gemu ya muziki wa pop. Si mwingine ni Michael Joseph Jackson. Alikuwa ni mwimbaji wa Amerika huko, ushansoma, kwa maana Marekani, mtunzi wa nyimbo za dansi, aliitwa mfalme wa pop. Anachukuliwa kama ni mmoja wa watu muhimu sana duniani, hususan kwa kitamaduni na karne ya 20, kupitia maonyesho ya majukwaa, yani zile shows za majukwaa na videos tofauti tofauti. Umeona aliweza kuleta mapinduzi makubwa sana. Umeona harakati zilikuwa ni nyingi sana. Umeona na watu kumpachika jina la mfalme wa muziki wa pop. Na by the way alipendwa sana na watu. Yani alipendwa sana na watu. Kwenye show zake kuna baadhi ya watu walikuwa wanazimia kabisa. Yani mtu anakata moto. Ushansoma. So far ni mwanamuziki ambaye aliweza kuacha legacy kubwa sana kwenye game, umeona, na watu walipendezewa sana na maisha yake, umeona lifestyle yake, by the way, dansi yake, kwa maana ya the way ambavyo alikuwa akimove, akicheza jukwani, umeona kwenye nyimbo zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia alikuwa ni mwanamitindo, yani alikuwa ana mavazi yake mazuri sana ambayo watu wengi walivutiwa nayo. Yani achana tu na kuimbaji wake, vitu vingine kama hivi hapo, lakini mavazi yake yaliweza kuvutia watu wengi sana. Michael Jackson alizaliwa mwaka 1958, umeona, na uko Gary, Indiana, ushansoma, na ana mchanganyiko fulani hivi, ushansoma, na alifariki mwaka 2009, hii ilikuwa ni Juni, na alifariki akiwa na miaka 50 Los Angeles huko nchini Marekani, ushansoma. Sasa nimekusogezea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Michael Jackson, lakini pia familia yake kiujumla, ushansoma. Nataka uendelee kuchill na mimi hapa niweze kukufahamisha zaidi kuhusiana na Michael Jackson, lakini pia familia yake, maisha yake, umeona, binafsi, lakini pia maisha yake ya muziki. Familia ya Wakojako ni familia yenye watoto sita, yani kwao walizaliwa watoto sita, ushansoma, kwa mzee Joseph Walter au Joe na mama yake mzazi Catherine Esther Jackson, mke wa mzee Joe au Joseph Walter, ushansoma. Na baadaye mzee aliunda kundi ambalo kwa mara ya kwanza lilipewa jina la Motown Boy The Jackson 5, baadaye ikajulikana kama Jackson, ushansoma. So Joe alifanya kazi kama meneja wao, lakini pia familia ya Jackson kama kikundi cha muziki na kama wasanii wa solo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, ushansoma. Na kwenye show zao zilikuwa zinajaza kinoma noma, na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1960, umeona, na kuendelea, yani mafanikio yalianza kupanda na kuwa mazuri kwa ukubwa zaidi. So far ni familia ya muziki, na ndio maana tulifahamu au tuliweza kuona uwezo wa Michael Jackson kwenye majukwaa, umeona, na vitu vingine kama hivi hapo. Lakini pia familia yao iliweza kubarikiwa zaidi na hata watu kuiita familia ya kifalme ya hususan kwenye muziki wa pop, haswa kufuatia mafanikio ya Michael na Janet Jackson ambaye walipata mafanikio makubwa sana na hata Michael kuitwa mfalme wa pop. Ushansoma. So far historia ni ndefu kidogo, najaribu kuifupisha fupisha ili uweze kufahamu kuhusiana na maisha ya Michael Jackson, wazazi wake, ushansoma, na ndugu zake pia. By the way, Michael alibahatika kupata watoto wawili kwenye maisha yake, ushansoma, ambaye wa kwanza anaitwa Paris Jackson na wa pili anaitwa Catherine Jackson. By the way, Catherine ni jina la mama yake, ushansoma. Na hawa walizaliwa Aprili 3, 1998 na wana umri wa miaka 22, ushansoma. So far hao ni watoto wa Michael Jackson na ni mamodo waigizaji, lakini pia ni ma musician, ushansoma. So far wana au wamefuata nyenendo zile zile za baba yao mzazi. Ushansoma. Sasa na mimi nikaona sio kesi niweze kukufahamisha walau kwa uchache tu maisha ya Michael Jackson, historia yake, familia yake, lakini pia nikusogezee huyu mwamba ambaye aliweza kujibadilisha kwa asilimia 99 kasoro moja tu na kuwa kama Michael Jackson. By the way, ukimwangalia sura yake, muonekano wake, umshikaji anaitwa Sergio Cortes. Ushansoma, huyu jamaa amezaliwa mwaka 1968 na mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 53. Umeona, na ni mtaifa wa Chile, umeona, ni mzaliwa wa Chile kule, umeona. Sergio Cortes amepata umaarufu mkubwa sana kufuatia muonekano wake ambao kwa kiasi kikubwa sana amejibadilisha na kufanana kama Michael Jackson. Na alipokuwa akiulizwa kwenye interview zake alisema, mimi nimefanya hivi kwa mapenzi kwa sababu Michael Jackson ni msanii ambaye nilikuwa nikimsikiliza sana na ni msanii ambaye nilikuwa navutiwa sana na maisha yake, umeona, na kila kitu, yani nilikuwa navutiwa sana na maisha ya Michael Jackson, kwa maana ya Wako Jako, Shansoma, mfalme huyu wa pop. So far Sergio Cortes huyu raia wa Chile amejibadilisha kwa asilimia 99 na kufanana na Michael Jackson, lakini pia shughuli yake ni muziki. By the way, jamani, msanii anajishughulisha na muziki. Umeona, so nimekusogezea hapa uweze kuona picha zake, lakini pia video zake, na wewe mwenyewe uweze kudadavua kwamba huyu mbona kama amefanana au mbona kama hawajafanana. Nidropishie komenti zako hapo, then mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Mhende MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.